Yesu, Yesu. Walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote ambao tumebaki hapa kwenye ubatizo ni wale waliobatizwa. Amen. Wote wakala chakula kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile cha roho. Na mbele yetu ndugu zangu kuna ushirika mtakatifu, chakula cha roho na kinywaji cha roho, na tunaenda kubarikiwa rohoni. Kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata. Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Ninapoyasoma maneno haya nasikia kuna moto unaanza kuwaka kwenye mwili wangu kabisa, yani kama vile nimewekwa karibu na jiko la moto. Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama na wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala tusimjaribu Mungu, tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Kama kuna mtu, kuna maeneo ambayo yana shida kwenye maisha yako na Mungu hajakuharibu, tambua kwamba Mungu anakupenda, ni neema yake imekutunza. Na Mungu hapendi mtu yeyote apotee. Unajua mara nyingi tunapojichanganya, mara tu unapojichanganya unakuwa umempa nafasi shetani kukufanya chochote. Maana unakuwa ni kama Biblia inasema ni kama mji usiokuwa na boma, ni kama mji usiokuwa na ulinzi. Adui anaweza kuushambulia kutoka pande zote kwa namna yeyote anayotaka. Zamani tulipokuwa wadogo, mama alikuwa anatuchukua kwenda kusalimu kijijini. Mama yangu mimi ni mtu wa huku Kahama, maeneo ya Ushirombo. Ushirombo ile ya miaka hiyo, acha hii. Ushirombo ile ya misitu. Lakini walihamia na mama yake, wakawa wanakaa pale Mbulu Mission. Kulikuwa na uwanja wetu pale. Marehemu bibi alipofariki, si bado wadogo, hakuna aliyejali. Siku hizi nikienda nasema ni uwanja wa bibi ulienda hivi hivi. Kuna kuja kwa bibi hapo. Palikuwa kijijini, ni kanisa tu pale la Katoliki na kijiji pale, yani kijijini kweli kweli. Kuna kuja hapo miaka ya 80 na ngapi? Miaka ya 70 mwishoni mpaka 80 mwanzoni. Kuja na gari ya baba, wakati wa gari baba mkuu wa wilaya, area commissioner, panda Land Rover, zile ambazo sasa hivi zinabeba nyama. Zamani zile zilikuwa ni za wakuu wa wilaya. Nakuja umeniga bawa, alikuwa ananunua mitumba Lugunga. Tulikuwa tunaita Burundi, naenda kuinunua hiyo, mtoto wa mkuu wa wilaya. Enzi za mashati ya Juliana kwa wale wa zamani. Yaani kama shati la dukani ni Juliana. Inatokaga Bukoba, ilikuwa na picha ya tai mgongoni. Ukivaa hilo ndugu yangu, wewe sio wa kawaida. Sasa tulikuwa tunakuja pale kwa bibi kuja kusalimia, na tunafika pale bibi anatupokea, na palikuwa na sherehe nyingi ambazo zilikuwa zinafanyika. Nakumbuka ilikuwa kila tukifika, mimi nilikuwa ni mpenzi sana wa mapapai. Lazima nikwe kwenye papai. Na bibi yangu alikuwa ananipenda sana, anajua ni kitu gani ninapenda. Na alikuwa hataki kabisa mama atuguse. Mama yangu mimi ni mkali kuliko wanawake wote duniani. Kama unafikiri mama yako mkali, hujamjua mama yangu. Mama yangu mkali sana. Lakini kwa bibi, bibi alikuwa hataki tuguswe kabisa, alikuwa anatudekesha sana. Hataki tuguswe kabisa. Nakumbuka mama pamoja na ukali wake, siku moja mdogo wangu wa mwisho akawa analia, mama naye kaa hapa. Bibi akamwangalia, unajua kumbe mama naye na mama yake. Bibi akamwangalia, akamsogelea tu, akampa kibao cha. Nikasema kumbe mama zile anatupaga sisi ametoa kwa bibi. Naye akapata cha kwake, tukanongonezana, da maza naye leo kapata yani da. Amekuwa anatuonyesha kila siku, naye leo kapata mbabe wake.
Unajua mama, nikasema leo nimuone mama atakasirika au nini? Mama akafunga ni yaani kile kicheko fulani hivi, lakini ngojeni turudi nyumbani. Kwa tulidekeshwa, yani tukawa na ni kama kaparadiso fulani hivi tukiwa kwa bibi, lakini mkirudi nyumbani kuna malipizi yanaenda kufanyika. Sasa Mungu wetu sio namna hiyo. Mungu wetu yeye anataka kama kuna shida ishughulikiwe kama shida. Amen. Isifunikwe ile shida, ishughulikiwe kama shida. Kama kuna tatizo, Mungu wetu anatupenda na ndio maana anataka usikie maneno haya. Ushughulikie tatizo hilo. Kwa nini? Anachokiona Mungu, kwa nini Mungu anataka tushughulike? Kwa sababu huwa ni kwa faida yetu wala sio kwa faida yake, na ni kwa hasara yetu wala sio hasara yake. Kama kuna eneo limekaa vibaya, ndugu zangu, nakumbuka niliondokaga hapa nikaenda semina mahali fulani, nikaacha mhubiri hapa. Nilisimuliwa kwamba kuna ndugu mmoja aliingia kanisani baada ya siku nyingi kweli, na mahubiri ya siku hiyo yalikuwa ni kama yanaongea maisha yake kabisa. Tengeneza, hujui unaondoka lini. Ni kama ndugu wa kujali sana. Baada ya kutoka hapa jioni hiyo hiyo alipata ajali na alifariki. Lakini alikuwa amepata fursa ya kuingia kanisani baada ya miaka mingi ya kujivuruga bila kufa, akapata chance ya kuingia kanisani na akapata neno la kumsaidia. Bahati mbaya akalidondosha. Lakini pia kwa wale ambao mko muda mrefu hapa mtakumbuka kuna ndugu mmoja alikuwa amepata shida akafungwa miaka mingi, baadaye akafunguliwa. Amekuja kanisani siku tumetangaza ushirika hapa, tukamfungua. Baada ya kumfungua tu ushirika, aliporudi nyumbani akafariki. Manake ni nini? Katika hatua ya mwisho bado Mungu anampa chance ya kurekebisha. Aliporekebisha ametangulia mbinguni. Kuna watu Mungu anakupenda kweli na amesema na moyo wako kweli. Hebu leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, leo. Kuna watu leo hii alama inaenda kuwekwa kwenye maisha yako. Hautaisahau hii leo. Ushirika huu hautausahau, maana unakupa ukurasa mpya na Mungu wako. Na wale ambao ulikuwa umejiweka sawa mpaka sasa na Mungu wako, Biblia inasema mtakatifu na azidi kutakaswa. Mungu akupeleke kiwango kingine. Haleluya. Haleluya. Oh. Anasemaje? Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu wakaribiwa na nyoka. Wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika wakaribiwa na maharabu. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Nilipokuwa na tafakari, Mungu akanikumbusha kitu kimoja. Akasema, ukijua umesimama utajiangaliaje usianguke? Egamia msalaba, hautaweza kuanguka. Imekupita hiyo. Narudia tena, umesimama, ni namna gani utajiangalia usianguke? Egamia msalaba. Ukiwegamia msalaba hutaenda mbele nyuma wala wapi, umewekwa mahali salama. Nasema umewekwa mahali salama. Leo hii tunauegamia msalaba. Leo hii tunaukimbilia msalaba. Haleluya, kanisa la Bwana Yesu. Karabasa kataraba. Angalia sianguke. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kuna wengi mmejaribiwa kwa namna mbili. Kuna wengine umejaribiwa na adui ukaanguka kwenye dhambi, na kuna wengine unajaribiwa kwa maana ya kwamba uko kwenye mtihani fulani wa kimaisha mgumu, kuna pito unapita. Yote hayo mawili Mungu anatoa mlango wa kutokea leo. Narudia tena, watu wa Mungu, yote hayo mawili Mungu anatoa mlango wa kutokea leo. Unavyoingia kwenye ushirika utatoka na kitu kingine hapa. Nisikie amina iliyoshiba. Kumbuka context ya hii.
Muktadha wa mazungumzo haya ambayo Paulo anayaongelea, alianzia na ubatizo na ushirika, alafu anayaongelea hayo. Maana yake ni nini? Ili jaribu lolote uliloko, lililokufikisha ulipo, unapopitia mlango wa kutokea utatoka ukijua nini kimekaa mbele yako sahihi. Ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana. Hebu mtu mmoja aseme amina. Sasa maombi ya siku 40, kutengeneza na Bwana, kuegamia msalaba na ushirika wake, lazima kieleweke kwenye ulimwengu wa roho. Nasema lazima kieleweke kwenye ulimwengu wa roho. Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Tuishie hapo. Watu wa Mungu, mchana wa leo tunapoenda kushiriki ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana, ninaomba tuyazingatie hayo. Ninaomba tuyazingatie hayo. Daudi akasema, Mungu unichunguze, ujue moyo wangu. Kama iko njia iletayo majuto, iondoe ndani yangu. Na akasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako Mungu wangu. Watu wa Mungu, Mungu anatupenda. Haleluya. Tufunike macho yetu, tuanze kumshukuru Mungu kila mmoja mahali ulipo. Na wakati huo tutakuwa tukibariki mkate na divai, na baada ya hapo vitakuja. Ukipokea mkate ukatumia na divai ukatumia, endelea katika maombi. Sasa hivi kila mmoja anza kusema na Mungu wako taratibu. Na baada ya kumaliza kushiriki na maombi ya pamoja, tunaenda kuhitimisha maombi yetu ya siku 40 mchana wa leo. Hakuna baraka kama kufungua maombi ya siku 40 kwa kufungua na ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana. Rabasata rabaya
Nitashinda kwa nguvu zake. Naupenda msalaba huu, taji nitapewa huko juu.
Ukawapa wanafunzi wako, ukasema wagawane wao kwa wao, maana mkate huo ni mwili wako.
Baba yangu na Mungu wangu na Mwokozi, mkate huu ambao mchana wa leo tunaumega mahali hapa, tunaushiriki mahali hapa, tunaupokea kama mwili wako. Ile nguvu, ule uhai uliomo ndani ya mwili wako ukaguse miili yetu. Vivyo hivyo, baada ya kula, ulitoa kikombe, ukashukuru, ukasema, hii ni damu yako ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Maji haya ya mzabibu tunayabariki kwamba Bwana yakatende kazi kama damu yako, nguvu ya uponyaji, nguvu ya upatanisho ikawe ndani ya divai hii. Watumiapo wapatanishwe, waponywe, wafunguliwe, miili yao iguswe na wewe kutoka kiti chako cha rehema. Rebobobozotoreke bakatarabayandarababaaba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naupenda
Hebu kwa dakika kadhaa, kila mmoja inua sauti yako, elekeza macho yako kwa Mungu, elekeza macho yako kwa mbingu za mbingu. Sema na Yesu mchana wa leo. Oh yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Mbingu ziko mahali hapa mchana wa leo. Na Mungu anatembea kiti kwa kiti mchana wa leo. Nani moyo wake umefunguliwa mchana wa leo? Bwana aguse maisha yako. Bwana aguse maisha yako. Bwana aguse maisha yako. Jimimine mtu wa Mungu, sema na mbingu za mbingu. Kuna watu ulipotumia ushirika mtakatifu, ugonjwa unaondoka sahihi, magonjwa yanaondoka sahihi. Kuna milango ilikuwa imefungika, milango hiyo inafunguka sahihi, vifungo vinaachia sahihi, vifungo vya kipepo au pepo kama walikuwa wamekaa kwenye tumbo wanachomoka sahihi. Baada ya ushirika huu wanachomoka sahihi, wanachomoka sahihi. Kila kifungo kinaachia, nira zinavunjika, ngome zinaanguka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ha! Sema na Mungu, sema na Mungu wako, sema na Bwana wako, sema na Bwana wako. Anatembelea maisha yako, anayagusa maisha yako, anataka akupe ukurasa mpya. Mungu anagusa maisha yako. Moto wa Roho Mtakatifu, Bwana anagusa maisha yako. Oreke bokoko zantarakabayando remangata kabizantarabakaraba rimokokozotoreke bokotaparikaba. Omba, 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 omba mtu wa Mungu. Reke bozotoroko bozantaraba rimayanda reke bozotorikabakato. Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa, anagusa maisha yako, anagusa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Anagusa maisha yako, anagusa maisha yako, anagusa maisha yako, anagusa maisha yako. Fire! Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Magonjwa, magonjwa, magonjwa ninaongea na nyie sahihi. Kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya mwili wa Yesu Kristo, surrender, chomoka kwenye miili hii. Surrender, chomoka kwenye miili hii. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Hallelujah. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Unganisha mikono, ishara ya umoja mbele za Bwana Yesu. Oh yes, inua mikono hiyo juu. Ninataka nimwombe Mungu sasa. Inua mikono hiyo juu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Uliojitengea na kuwaita kwa jina lako. Jirani yako akiangushwa na nguvu za Mungu, muinue mara moja, mlete mbele huko. Wengine endelea kuunganisha mikono. Ramongozeterika bakata rabayando. Sasa Bwana, sasa Bwana, ninakualika. Sasa Bwana, ninakuita. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai. Hao wanaoondolewa katikati ya watu, wanaobakia mnaunganisha mkono. Akiondolewa jirani yako, wewe unganisha mkono. Walio na watoto mweke kifuani. Rimokozotorebakai. Mtembeleo wa Roho Mtakatifu sasa, Roho wa Mungu, watoto wako hawa nawaweka mikononi mwako, upite katikati ya kusanyiko lako Baba, uwaguse sasa, huo mkate na divai waliotumia vikafanyike hai ndani ya maisha yao sahihi ninapoongea. Na kama kuna namna yoyote mahali hapa ya kifungo chochote cha nguvu ya giza, Baba yangu, ninaomba asirudi hata mmoja kutoka mahali hapa na kifungo hicho, kutoka utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu. Malaika wa Bwana, pita safu kwa safu katika jina la Yesu. Kila roho chafu, kila kifungo ninakiaresti sahihi. Hey, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rabasata. Moto wako utembee, moto wako utembee, moto wako utembee. Kinavunjika, kinavunjika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa ukiwa umeshika mkono wa jirani yako, sema kwa sauti yako yote, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, niko hapa mbele zako, mimi ni mtoto wako, unayajua maisha yangu, unayajua mahitaji yangu. Siku 40 kanisa lako tumeomba, na wewe Mungu umesikia haja zangu zote za moyo wangu, za maisha yangu, za familia yangu zimefika kwenye kiti chako. Baba yangu wa mbinguni, ninajiandaa kupokea majibu kutoka kwako. Napokea, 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 napokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napokea, napokea majibu yangu kwa jina la Yesu Kristo. Wasaidia walete mbele, tunaenda awamu nyingine tena. Mungu yuko hapa sahihi. Remo sotorika bakatara baba. Weka moyo wako wazi, weka moyo wako wazi. Mungu anatenda kazi mahali hapa kipekee. Hey, watu wa Mungu, kuna moto unatembea sahihi na uona. Kuna moto unatembea sahihi na uona. Unatembelea maisha ya watu unauona. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. Jirani yako akiangushwa unamuinua mara moja, unamleta mbele, unasaidiana na wahudumu. Mandonge bozetereke bokokozeterika bakokote. Tuliobakia shika mikono tena, tunaenda awamu nyingine. Tunatoa matamko katika ulimwengu wa roho. Mungu wangu na Mwokozi wangu takatifu, mwili wako Yesu na damu yako Yesu vimeingia ndani yangu, kwenye mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu. Ninakuomba sasa, nguvu ya mwili wako, nguvu ya damu yako vitende kazi kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu. Sasa, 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 napokea, napokea, napokea nguvu ya damu ya Yesu, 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 saidia watu, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Tamka kwa mamlaka, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Napokea damu ya Yesu, napokea damu ya Yesu, napokea damu ya Yesu, napokea damu ya Yesu kwa jina la Lakini natoa nafasi kwanza kwa Roho Mtakatifu kushughulika na maisha ya watu. Nguvu ya damu ya Yesu. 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 Twende awamu ya mwisho. Shika tena mikono hiyo, inue juu. Ha. Ramo koko soto rekebo. Iko nguvu ya Mungu juu yako. Iko nguvu ya Mungu juu yako. Pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Moto! Fire! Sema Roho Mtakatifu. Letee dada. Roho Mtakatifu, ninakutukuza. Kwa sauti, ninakutukuza. Ninakushukuru kwa sababu leo unagusa maisha yangu, kwa sababu leo unanipa ukurasa mpya, kwa sababu leo unanipa hatua mpya, kwa sababu leo unagusa maisha ya familia yangu. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tawala kutoka utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu. Nguvu yako inifunike sasa. Nguvu yako inifunike sasa. Roho Mtakatifu, nifunike, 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 nifunike.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.